Hello, naitwa Ilam kutoka CryptoPanueli Academy ama CPA. Karibu tena katika mwendelezo wa kupata elimu ya mapinduzi ya nne ya viwanda, yani blockchain technology. Tutorial iliyopita tuliweza kuona smart contract ndani nje na namna inavyofanya kazi katika mfumo wa blockchain. Kama hujaona hiyo tutorial, bonyeza subscribe button ili uweze kujua namaanisha nini. CPA tupo na wewe all the way. Unajua kuna siku nilikuwa nafikiria hivi, kwa nini Elon Musk anatengeneza ndege za kwenda kwenye sayari nyingine? Nikajiuliza sasa nani ataenda huko? Kuna watu wanaweza kuafford kweli? Anaweza kupata watu wachache kidogo. Lakini nimekuja kugundua okay, kumbe hii project yake ni kwa ajili ya pioneers. Imagine unaweza kwenda kwenye sayari nyingine labda kwa Pi 5. Kwa hiyo funga mkanda ujiandae kama wewe mtu wa adventure. Leo tutaongelea kuhusu crypto exchanges. Kwa hiyo funga mkanda uweze kujua mbichi na mbivu kuhusu crypto exchanges, kwa maana ni moja kati ya viungo muhimu katika mfumo wa blockchain. Kwanza tuanze kufahamu maana ya kiujumla kuhusu exchanges. Exchanges ama soko la kubadilisha fedha ni mahali ambapo watu au taasisi hukutana ili kununua, kuuza au kubadilishana bidhaa, huduma au mali. Kuna aina nyingi za exchanges ikiwa pamoja na soko la hisa. Hapa hisa za makampuni yanayowezwa kununuliwa, lakini kuna makampuni ambayo yanauzwa. Mfano ni pamoja na soko la hisa la Dar es Salaam DSE na New York Stock Exchange, just to mention a few. Lakini kuna soko la fedha za kigeni ama forex. Hapa sarafu za nchi mbalimbali zinabadilishana. Soko lingine ni soko la bidhaa. Hapa bidhaa kama vile mafuta, dhahabu, kahawa na mazao mengine yanauzwa na kununuliwa. Lakini kuna soko la cryptocurrency. Hapa fedha za kidijitali kama vile Bitcoin, Ethereum na kadhalika zinauzwa na kununuliwa. Lakini kuna soko la ajira. Hapa waajiri na wanaotafuta kazi hukutana. Soko lingine ni soko la mali isiyohamishika. Hapa majengo na ardhi vinauzwa na kununuliwa. Kila aina ya exchange ina sheria na taratibu zake, lakini lengo kuu ni kuwezesha biashara na kuweka bei kwa uwazi. Exchanges ni muhimu kwa sababu huongeza ufanisi wa soko, huleta uwazi wa bei na hukuza uchumi. Kwa hiyo, kwa kupata introduction hiyo fupi inayohusiana na exchanges kiujumla, twende tukaone cryptocurrency exchanges zipoje. Crypto exchange ni au cryptocurrency exchange ni soko la kubadilisha fedha za kidijitali. Ni jukwaa la mtandao ambapo watumiaji wanaweza kununua, kuuza au kubadilisha fedha za kidijitali. Kuna aina tatu za masoko ya kubadilisha fedha za kidijitali. Kwanza ni masoko ya kati ama centralized exchanges. Haya masoko yanaendeshwa na kampuni moja ambayo inasimamia shughuli zote. Mfano wa soko la kati ni Coinbase na kadhalika. Lakini aina ya pili ni masoko yaliyogawanywa ama decentralized exchanges. Haya masoko hayana mamlaka ya kati. Shughuli zote zinafanyika moja kwa moja kati ya watumiaji. Mfano wa soko la decentralized exchanges ni pamoja na Uniswap na kadhalika. Lakini kuna masoko ya P2P ama peer to peer au kwa jina lingine hybrid exchanges. Haya masoko yanaunganisha wanunuzi na wauzaji moja kwa moja. Mfano wa soko la P2P ni pamoja na local bitcoins. Na imani hapo tupo pamoja mpaka hapo. Basi tuangalie jinsi soko la kubadilisha fedha za kidijitali linavyofanya kazi. Kwanza, hatua zake, mtumiaji anajiandikisha ama ana create account. Mtumiaji lazima a create account kwenye crypto exchange na kuweka fedha kwenye account yake. Hatua ya pili, mtumiaji anaweka order au ana place order. Mtumiaji anaweza kuweka order ya kununua au kuuza fedha za kidijitali. Lakini hatua ya tatu, order inalinganishwa ama exchanges match orders. Soko la kubadilisha fedha za kidijitali litaunganisha order ya mtumiaji na order nyingine. Hatua ya nne, shughuli inakamilishwa ama trade is executed. Ikiwa order inalinganishwa, shughuli itakamilishwa na fedha za kidijitali zitabadilishwa kati ya watumiaji. Faida za masoko ya kubadilisha fedha za kidijitali ni pamoja na urahisi katika kutumia, lakini uchaguzi, maana masoko ya kubadilisha fedha za kidijitali hutoa uchaguzi mpana wa fedha za kidijitali. Lakini faida nyingine ni ushindani. Masoko ya kubadilisha fedha za kidijitali yana ushindani mkubwa, hivyo watumiaji wanaweza kupata bei nzuri. Lakini pia kuna hasara za masoko ya kidijitali ama masoko ya kubadilisha fedha za kidijitali. Mojawapo ni hatari. Bei ya fedha za kidijitali inaweza kubadilika sana, hivyo watumiaji wanaweza kupoteza pesa. Lakini usalama, kumekuwa na matukio ya udukuzi ambapo watumiaji wamepoteza fedha zao.
Hasara nyingine ni udhibiti. Masoko ya kubadilisha fedha za kidijitali hayana udhibiti mkubwa. Hii inaweza kuwafanya kuwa hatari zaidi. Pia inabidi utambue mambo ya kuzingatia wakati wa kuchagua soko la kubadilisha fedha za kidijitali. Moja ni usalama, lakini pili iwe na ada nzuri, ada nafuu, lakini uchaguzi pia, hakikisha kwamba soko la kubadilisha fedha za kidijitali lina uchaguzi mpana wa fedha za kidijitali, lakini pia iwe na urahisi wa kutumia. Nadhani tumeona mambo ya kuzingatia wakati wa kuchagua soko la kubadilisha fedha za kidijitali. Sasa tuzichambue exchange moja moja baada ya nyingine katika zile aina tatu za exchanges. Tuanze na centralized exchanges ama masoko ya kati. Centralized exchanges ni jukwaa la mtandaoni ambapo watumiaji wanaweza kununua, kuuza au kufanya biashara ya fedha za kidijitali. Tofauti na decentralized exchange, centralized exchange inaendeshwa na kampuni moja au taasisi moja ambayo inasimamia shughuli zote. Sifa zake ni pamoja na urahisi wa kutumia, usaidizi wa fedha nyingi, maana inatoa option pana, lakini utoaji wa huduma za ziada kama vile staking, margin trading na futures trading. Lakini udhibiti pia ni sifa nyingine. Centralized exchange zinaendeshwa na taasisi moja ambayo inamaanisha kuwa kuna udhibiti zaidi juu ya jukwaa. Lakini faida zake za centralized exchange ni urahisi katika kutumia na kasi ya kufanya miamala, lakini hutoa usaidizi wa wateja kama kuna changamoto umekutana nayo. Lakini hasara zake pia ni pamoja na usalama. Zimekuwa zikikumbwa na matukio ya udukuzi ambayo yanaweza kusababisha watumiaji kupoteza fedha zao. Lakini hasara nyingine ni katika udhibiti. Udhibiti mwingi waweza kuwa na hasara, kwani watumiaji wanapaswa kuamini taasisi inayoendesha centralized exchange. Lakini pia katika utoaji wa taarifa ni hasara nyingine, maana centralized exchange zinaweza kuhitajika kutoa taarifa za watumiaji kwa mamlaka za serikali. Mfano wa centralized exchanges ni pamoja na Coinbase, Binance, Kraken, Huobi, OKX na kadhalika. Tuangalie aina ya pili ya crypto exchange ambayo ni decentralized exchanges. DEX ama decentralized exchange ni soko la kubadilishana fedha za kidijitali lililogawanywa ama jukwaa la mtandaoni ambapo watumiaji wanaweza kununua, kuuza au kufanya biashara ya fedha za kidijitali bila kuhitaji mamlaka ya kati. Tofauti na centralized exchanges, decentralized exchanges haitegemei kampuni moja au taasisi moja kusimamia shughuli zote. Sifa za decentralized exchanges kwamba inaendeshwa bila usimamizi, lakini bila usimamizi wa mamlaka moja, lakini pia ni rika kwa rika ama peer to peer, ambapo shughuli hufanyika moja kwa moja kati ya watumiaji, huondoa hitaji la wapatanishi, lakini uwazi pia. Sifa nyingine, mtu yoyote anaweza kutumia decentralized exchange bila kuhitaji idhini kutoka kwa mamlaka ya kati. Jinsi decentralized exchanges zinavyofanya kazi, kwa kawaida hutumia mifumo ya automastika ya kutengeneza soko ama AMM ili kuwezesha biashara. AMM hutumia mabwawa ya ukwasi ambayo ni makusanyo ya fedha za kidijitali zilizofungwa kwenye smart contract ili kuamua bei ya mali. Watumiaji wanaweza kufanya biashara moja kwa moja na mabwawa haya ya ukwasi. Aina za decentralized exchanges ni pamoja na mfumo wa automastika ya kutengeneza soko ama automated market makers AMM. Hizi ndio aina ya kawaida ya decentralized exchange kwa kutumia mabwawa haya ya ukwasi kuwezesha biashara. Mfano ni pamoja na Uniswap na SushiSwap. Lakini aina ya pili ni decentralized exchange za kitabu cha agizo ama order book decentralized exchanges. Hizi hutumia vitabu vya maagizo sawa na masoko ya jadi ili kuendana na wanunuzi na wauzaji. Hata hivyo zinafanya kazi kwenye blockchain. Aina ya tatu ni wajumlishaji wa decentralized exchange ama decentralized exchange aggregators. Majukwaa haya hukusanya ukwasi kutoka kwa decentralized exchange nyingi ili kuwapa watumiaji bei nzuri zaidi na kupunguza kwa bei. Faida za decentralized exchanges ni pamoja na usalama, faragha, ufikivu ama accessibility, lakini upinzani wa udhibiti ama censorship resistance. Hasara zake ni uchangamano ama complexity, lakini pia ukwasi, ina changamoto ya ukwasi ama liquidity, lakini pia speed yake ni ndogo. Lakini pia ina limited features. Mfano wa hizi decentralized exchanges ni pamoja na Uniswap, SushiSwap, PancakeSwap, Venus, DYDX na kadhalika. Tucheki aina ya tatu ya cryptocurrency exchange ambayo ni hybrid exchange ama soko la kubadilisha fedha za kidijitali mseto. Hybrid exchange ni aina ya soko la kubadilisha fedha za kidijitali ambalo linachanganya vipengele vya masoko ya kati ama centralized exchanges na yale masoko ya decentralized exchanges. Lengo lake ni kuleta pamoja faida za aina zote mbili huku likipunguza hasara zake. Sifa za masoko ya soko mseto ni mfumo wa agizo la kati ama centralized order book. Kama like centralized exchanges, hybrid exchanges hutumia mfumo wa agizo la kati. Hii inamaanisha kwamba maagizo ya kununua na kuuza yanaendeshwa na mfumo mkuu, jambo ambalo linasababisha kasi ya ufanisi katika biashara. Lakini sifa ya pili ni usimamizi wa mali uliogawanywa ama decentralized asset custody. Tofauti na centralized exchanges ambapo fedha za watumiaji zinashikiliwa na soko, masoko mseto huwezesha watumiaji kubadilisha udhibiti wa fedha zao au watumiaji wanadumisha udhibiti wa fedha zao. Fedha zao zinahifadhiwa kwenye pochi zao za kibinafsi na zinatumiwa tu wakati wa kutekeleza biashara. Lakini sifa nyingine ni teknolojia ya blockchain, zinatumika kwenye mfumo wa blockchain. Sifa nyingine ni usalama, lakini pia sifa nyingine ni ufanisi pamoja na uwazi, kwa sababu iko inatumia iko inarekodiwa kwenye mfumo wa blockchain. Faida za masoko mseto ni pamoja na usalama ulioimarishwa, kasi na ufanisi, uwazi pamoja na urahisi wa kutumia. Hasara zake ni utegemezi wa mamlaka ama centralized exchange ambayo ni ama resilience on authority. Lakini changamoto nyingine ni uhaba wa ukwasi ama liquidity. Mfano wa masoko mseto pamoja na Bitget, Nexo, EQ Decentralized Exchange, Nash, Banket na kadhalika. Ukiniuliza mimi ni exchange ipi ni bora kuliko zote, nakwambia kabla ya kutumia exchange angalia inaweza kutimiza haja zako, lakini kamwe usiache cryptocurrency zako zikiwa zimelala kwenye crypto exchange katika funding wallet. Ni kama wewe mfanyabiashara wa sokoni alafu fedha zako za mauzo zote za siku zinalala sokoni. You know? I mean, who does that? Ni hatari sana kwa usalama wa fedha zako. Naona tunatamba hivyo. Leo ni siku ya moderators. Tumewapa shout out za kutosha. Tuendelee. Nafikiri tutorial inayofuata tutafanya practical kidogo kwa elimu hii tuliyopata so far. Usisahau kusubscribe hii tutorial inayofuata. You don't want to miss it. See you on the next one. CPA